Rafiki wangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Bali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yanikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe.
Asante Jehova, ni kwa sababu ya siku ya leo ambayo Bwana tunaenda kumpatia kwa heri dada yetu Faith. Tunaomba Bwana, tunapoenda kuanza ibada hii ukatuwezeshe. Roho Mtakatifu wa Bwana akaweze kutuongoza. Tunakualika Roho Mtakatifu, enenda pamoja nasi, ukawe kiongozi wa ibada hii. Pokea sifa na utukufu Bwana, maana wewe ni mwaminifu siku zote na utabaki kuwa Mungu nyakati zote, unastahili sifa. Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Kwa jina la Yesu tuseme amen.
Ili kuwakaribisha hapa kwetu nyumbani Ndune. Ndune ni kusema nyekundu, sijui ni nini ilikuwa nyekundu, ni ng'ombe ama ni mbuzi, lakini mjisikie mko huru kwa hii kazi ambayo Mungu amepeana kwetu. Niwashukuru kwa kuja kutufikiria.
Na umekaribishwa na wenye boma, unajisikia uko nyumbani. Kwa hivyo tuko na uhuru, tumekaribishwa katika hii boma, na sisi tuko mbele ya Mwenyezi Mungu sasa tukisema asanti kwa baraka nyingi Mungu ametubaria. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Leo Mungu aliona ni siku njema yake ya kuvuna na akavuna kilicho chema. Alipanda wakati wake na wakati umefika wake pia wa kuvuna alichopanda na kilicho chema. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo. Mimi ndiye MC wa leo, kwa majina ni Simon Maina. Tuanze na eulogy ili tujue pahali tuko.
The woman behind the smile. We are remembering Faith Waiyego Maina. This is a legacy that is beyond measure. Some people leave behind wealth, titles, or public recognition. Faith Waiyego Maina leaves behind something far more enduring, a legacy of love, faith, sacrifice, and commitment to family. She was born on January 1st, 1962, in the serene village of Kiangunyi in Kangema, Murang'a County. Faith was the youngest child of the late Edward Maina Githongo and the late Keziah Waithera Maina. As the last-born child, she grew up surrounded by the affection and protection of her parents and older siblings, relationships she cherished throughout her life. From an early age, Faith exuded radiant warmth, humility, and resilience, traits that defined her life. She attended Watoa Primary School before proceeding to Naro High School in Kandara, where she laid the foundation for a life marked by diligence and determination. She had a life centered on family. Beyond her education and personal achievements, Faith's life was defined by her devotion to others. She was a woman whose greatest joy was founded in family. In 1980, she married Benson Kiero Macharia, and together they built a family grounded in love, hope, and purpose. They raised their children, Irene Waithera Kiero, Samuel Macharia Kiero, and Esther Muthoni Kiero, with unwavering dedication. Later, she lovingly welcomed David Maina Waiyego into her family and raised him with the same boundless care that made her such an exceptional mother. To her children and grandchildren, she was more than a parent or grandmother. She was a counselor, a protector, a source of wisdom, and a constant encouragement. Her home was always open, with guidance always available, and her love never lacking. And she was guided by faith. Faith's love was deeply anchored in her Christian faith. She was baptized at Kiangunyi Catholic Church as a child. She carried her faith with her through every season of her life.
After relocating to Kitengela, she became an active worshipper at Great Commission Church and later at Temple of Praise Church in Enka City. Her faith was not merely professed, it was reflected in her kindness, her compassion, and her service to others. We have seen her strength through every season. Her friends and family remember her as a woman who faced life's challenges with courage and perseverance. Whether confronted with personal struggles or everyday difficulties, Faith responded with patience, strength, and unwavering trust in God. Her calm presence, reassuring words, and steadfast spirit became a source of comfort to those around her. She has had a courageous final journey. That strength was tested in March 2026 when she was diagnosed with liver cancer. What followed was a difficult journey through hospitals, treatment, and numerous medical consultations. Yet, even as her health declined, Faith remained remarkably hopeful. She faced her illness with dignity and grace, drawing her strength from the faith and the love of her family. Surrounded by prayer and the presence of those who loved her the most, Faith peacefully completed her earthly journey. Her earthly journey, sorry. Her life has touched very many hearts. Today, her family mourns a beloved mother, grandmother, sister, and I will add aunt. To us, she was always Aunt Faith and a friend. At the same time, they celebrate our life well lived, a life that touched countless hearts through simple acts of love, generosity, and compassion. Her laughter may now be silent, and her chair may be empty, but the lessons she imparted, the love she shared, and the memories she created will continue to live on in the hearts of all who knew her. Faith Maina's story is not merely one of years lived, but of lives touched. In that respect, her legacy will endure for generations. Though she is no longer with us, the values she embodied, faith, love, humility, and devotion to family, remain a lasting gift to those she leaves behind. Rest in eternal peace. May her soul rest in eternal peace.
Nĩngũthoma rũgano na Gĩkũyũ. Kũririkana mũtũrĩre wa Faith Waiyego Maina, ngumo ĩkĩrĩte gĩthimi. Aingĩ a andũ matigaga ũtonga, marĩtwa manene kana gũtambũrĩka nĩ mũingĩ. Faith Waiyego Maina we atigire makĩria ma ũndũ ũngĩtarĩrĩka, ngumo ya wendo, wĩtĩkio, wĩheani hamwe na nyũmba. Mĩri yake Kĩangũnyi. Aciarirwo Januari 1 mwaka wa 1962 itũũra-inĩ rĩa Kĩangũnyi, Kangema, kaũntĩ ya Murang'a. Faith arĩ nĩwe mwana mũnini wa mũtigairĩ Edward Maina Gĩthongo na mwendwanĩire Kezia Waithera Maina. Arĩ we mwana wa kahinga nda, nĩ akũrire arigicĩirio nĩ wendo na ũgitĩri wa aciari ake na ciana ciao iria ngũrũ, ndũgũ ĩrĩa akenereire mũtũrĩre-inĩ wake. O kuma mĩaka-inĩ yake ya ũnini, Faith nĩonanirie wendi andũ na wĩheani mũnene ũrĩa angĩacokire gũtarĩria mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩaingĩrire cukuru wa mũthingi wa Watũa Primary mbere ya gũthiĩ na mbere na mathomo make thukuru-inĩ wa cekondarĩ wa Naro High ũrĩa ũrĩ Kandara, kũrĩa arĩire mũthingi wa mũtũrĩre wake wa ũgĩ na matanya. Mũtũrĩre wake wa bamĩrĩ. Makĩria ma mũtũrĩre wake wa gĩthomo na marĩa akinyanĩirie make kĩũmbe, mũtũrĩre wa Faith ũtarĩirio nĩ wĩheani na wendo wa andũ. Arĩ mũtumia ũrĩa gĩkeno gĩake kĩnene akĩonaga kuma mũciĩ wake. Kũrĩ mwaka wa 1980 nĩmahikanirie na mwendwa wake Benson Kieru Macharia na marĩ hamwe magĩthondeka mũciĩ wao ũkĩhandwo mĩthingi-inĩ wa wendo, kĩĩrĩgĩrĩro hamwe na kĩoneki. Nĩmarerire ciana ciao iria nĩo Irene Waithera Kieru, Samuel Macharia Kieru na Esther Muthoni Kieru na wendo mũnene. Thutha-inĩ ũcio makĩgĩa na David Waiyego Maina bamĩrĩ-inĩ yao na makĩmũrera na wendo mũnene ta ciana icio ingĩ, ũndũ ũrĩa watũmire oneke arĩ mũciari mũtumia wa mwanya. Kũrĩ ciana na tũcũcũ twake, arĩ makĩria na mũciari kana cũcũ. Arĩ mũtaarani, mũgitĩri, kĩhumo kĩa ũũgĩ na kũheana hinya. Mũciĩ wake watũũraga ũrĩ mũhingũre, Ũtongoria wake ũgĩkorwo ũkĩonekana hĩndĩ ciothe na wendo wake ũtagaga. Mũtũrĩre wake wa wĩtĩkio. Mũtũrĩre wa Faith watũrire wakĩtwo mũthingi-inĩ wa wĩtĩkio wa Ũkristiano. Abatithĩirio kanitha-inĩ wa Kĩangunyi Catholic arĩ mwana mũnini, agĩkua wĩtĩkio wake mũtũrĩre-inĩ wake wothe. Thutha wa gũthamĩra Kitengela, nĩ acokire gũtuĩka mũrũmĩrĩri mũnene wa kanitha wa Great Mission na thutha mũtheri akĩingĩra kanitha-inĩ wa Temple of Praise ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩa Enka City. Wĩtĩkio wake ndwarĩ oro ũguo, no warĩ wa ũtugani, ũiguanĩri tha na ũtungati wa andũ. Hinya mahinda-inĩ mothe. Arata na andũ ake a nyũmba nĩ mamũririkanĩte ta mũtumia wang'ethanagĩra na mathĩna ma mũtũrĩre na ũcamba. Angĩacemanirie na mathĩna ma kĩmũtũrĩre, Faith angĩthanagĩra namo, ang'ethanagĩra namo na wetereri, hinya etĩkĩtie Ngai. Gũkorwo ho gwake, ciugo cia ma na roho mũrũmu nĩcio ciatuĩkaga mwĩhoko kũrĩ arĩa mamũrigicĩirie. Thabarĩ yake ya mũthia. Hinya ũyũ wake wathimirwo mweri-inĩ wa March 2026 rĩrĩa akũrĩkanire na mũrimũ wa kansa ya ini. Kĩrĩa kĩarũmĩrĩire nĩ thabarĩ nditũ ya mũtũrĩre ya gũkorwo agĩthiĩ mathibitarĩ kwamũkĩra ũrigiti. No ona thengia wa ũgima wake wa mwĩrĩ gũkorwo ũthararĩte, Faith atũrire arũmĩtie mwĩhoko wake. Arakoretwo ang'ethanĩire na mũrimũ wake na mwĩhoko mũnene, akĩonania hinya kuma wĩtĩkio wake ũndũ ũmwe na kũrĩ bamĩrĩ yake. Athiũrũrũkĩirio nĩ mahoya hamwe arĩa mamũthiũrũrũkĩirie, Faith akinyire mũthia wa mũtũrĩre wake gũkũ thĩ ĩno, mũtũrĩre ũrĩa wahutirie aingĩ. Ũmũthĩ andũ a nyũmba yake matigĩtwo magĩcakaya nyina wao, cũcũ wao, mwarĩ wa nyina, ũndũ ũmwe na mũrata. O hĩndĩ ĩyo nĩ marakũngũĩra mũtũrĩre wake ũrĩa atũrĩte mwega akĩhutia aingĩ na ngoro ciao kũgeria ciĩko cia wendo, wĩheani na ũiguanĩri tha. Gĩtheko na gĩkeno gĩake no kĩae kũiguĩka na gĩtĩ gĩake gĩkorwo gĩtigũikarĩrwo, no marũa atigĩte aingĩ makĩruta namo. Wendo onanĩtie na maũndũ kũririkanwo marĩa atigĩte magatũũra marĩ muoyo ngoro-inĩ cia arĩa othe maramũĩ. Ngumo ĩkĩũranĩire. Rũgano rwa Faith Waiyego Maina to rũmwe rwa mĩaka mĩingĩ ya gũtũũra, no nĩ rwa mũtũrĩre mĩingĩ ĩrĩa ahutĩtie. Ũguo ngumo yake ĩgũtũũra ĩririkanĩtwo njiarwa na njiarwa. Thengia wake gũkorwo ndarĩ hamwe na ithuĩ rĩngĩ, marĩa atigĩte ma kũheka gĩtĩo arĩ nĩmo wĩtĩkio, wendo na andũ hamwe na wĩheani wa mũciĩ ĩgũtũũra ĩrĩ kĩheo kũrĩ arĩa atiga. Mama kwega kĩhurũko-inĩ gĩa thayũ. Muoyo wake ũngĩhurũka thayũ. Thengiũ.
Faith nĩ arandĩkĩte rũgano rwake na nĩ rũu twathomerwo. We nawe nĩ ũhetwo kamweke nĩ Ngai wandĩke rwaku. So tunapoendelea na kuandika historia yetu ya Faith, tumeisikiliza.
Na arĩ mwana mwega mũno na mwathĩki. Ona kinya ona rĩu ũguo ndietĩkagia atĩ Faith nĩ mwĩte, tondũ mũndũ ũrahũrĩire thimũ ndahũrĩirwo thimũ nĩ mwarĩ ũgwĩtwo Waithĩra, na ndietĩkagia. Ndathiĩ ndamũkora ũrĩa ndamũkorire nĩndamakire mũno, ona ndiahotire kwaria. Koguo ngĩaria ũhoro wa Faith, harĩ wĩra arĩ mwĩrutĩri wĩra, na mĩtugo yake ndĩarĩ mĩũru. Ndirĩ ũndũ ingĩhota kwaria ũhoro wake mũno, tondũ Ngai nĩwe ũĩ, tondũ ona ingĩgeria kwaria ndingĩhota kũheana wega wake, no Ngai nĩwe ũĩ.
Marĩtwa makwa nĩ Peter Kamunya Macharia, ngauga Kristo nĩ Mwathani. Ũyũ ũkomete haha nĩ mũtumia wa my brother, na tũrarĩ ũthoni wake, na ngiuga agũrirwo twatiganire niĩ ngĩhikia wakwa mũtumia twatiganire na mweri ũmwe. Tũtikoretwo tũtiaikarire mũno nao ũndũ niĩ ndathire Naikuru wĩra, no nĩ atĩ ciana ciake nĩ tũnyitanĩire na nĩ tũkoragwo hamwe na nĩ tũmendete. Twĩ haha kũmugĩra ũhoro, ũndũ marĩa Ngai ekĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũgarũra. Kĩrĩa kĩho nĩ gwĩtĩkĩra, o toguo mũndũ ũngĩ auga haha, Gũthiĩ kũrĩa tũthiaga nĩ nginya ũgere haha. Koguo nĩ igũrũ rĩaku kwĩharĩrĩria ũndũ haha hatirĩ shortcut. Tuge we ndũkagera haha ũkagera harĩa, aca. Enoko nowe wathire na mwĩrĩ, ithuĩ tũrathiĩ na roho. Ngai amũrathime na amwende.
Tukumbuke, unaweza chagua rafiki lakini hauwezi chagua jirani. Sasa huyu ndio jirani walikuwa wanaishi na Aunt Faith. Karibu.
Mwathani agocwo agocwo rĩngĩ. Kwa majina naitwa Julius Odhiambo na mimi ndio nilikuwa jirani wa karibu sana wa Shosho. Sisi tunamuita Shosho, jirani wa karibu sana. Chumvi kiisha kwake anakuja, chumvi kiisha kwangu naenda. So tumekaa na Shosho kwa miaka 5, na kulingana vile tunamjua alikuwa ni mama wa furaha, mama wa kuhamasisha watu pamoja. Na vile mnavyomuona kwa hiyo picha tu, kwa wale hawakuweza kumshuhudia maybe kwa miaka michache iliyopita, hivyo ndivyo alivyokuwa akicheka kila wakati. Nilipokuja pale tunakaa sasa kama jirani yake, kulikuwa tu ni shamba. Nikapata shosho yako peke yake hapo, na akatukaribisha, akatuambia nyinyi ndio mnataka kununua hapa? Tukasema ndio, nilikuwa na bibi yangu. Akatupikia chai tukakunywa, akatuambia hapa pale ni pazuri. Tukamuuliza security, akatuambia security iko sawa kabisa, kujeni watoto wangu mkae karibu na mimi. Na kweli tukanunua shamba na tukajenga, na tumekaa na amani kwa hiyo miaka 5. Jambo ambalo ningependa kumkumbuka Shosho nalo ni kwamba alipenda amani. Na mnajua mkiishi karibu kama majirani hamkosi kupitana wakati mwingine, si ni kweli? So wakati tulikuwa tunapitana kidogo hapa na pale, alituita pamoja na anatuketisha chini na akatupatia mawaidha ambayo yamefanya tunaishi pamoja mpaka wakati huu. Na kazi ya Mungu hatuwezi kuikosoa. Kwa hivyo tunaomba tu Mungu Mwenyezi ailaze roho yake pahali pema peponi. Safiri salama.
Nĩ ndĩmũhunjĩirie na ngamũruta kiugo kĩa Ngai ndĩ thĩinĩ wa Great Commission, ndĩ mũtongoria wao. Rĩu ũguo thĩinĩ wa Kitengela nĩ ndĩmũĩ tondũ nĩ twaikarire nake mĩaka 5, noguo kũrerwo ũhoro wa wĩtĩkio wake nĩ ma. Nake Irene nĩ acokire agĩũka na tũgĩcemania nake kũu kũu kĩrĩa New Valley, agĩtuĩka our neighbors na a very strong member of the neighborhood. Koguo family ĩno nĩ tũkoretwo nayo na nĩ tũcokeirie Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa makoretwo na ithuĩ kũu Kitengela. Koguo ngumo yao thĩinĩ wa Kitengela nĩ nene na nĩ tũcokeirie Ngai ngatho na nĩ tũrakiuga maitũ ũyũ ahurũke thayũ na arĩa angĩ inyuĩ family and friends na inyuĩ mũgĩe mũtuĩke comforted.
Tiga warĩ mwana wakwa ũkĩndũmĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjaragĩria ũkanjĩra atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa gĩkeno nĩkũmenya atĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Wahonirie ngoro yakwa na hũni njega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage, tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. Igũrũ rĩa maũndũ Naitwa Waithera. I'm the firstborn of my mother and my dad, Mr. Benson Keru, and I will read my tribute I opted to write to my mother. As I stand here today, I reflect on a journey that was not always easy, but one that I'm grateful for nonetheless. Our story was not perfect, but it was ours, and today I choose to remember it with love, gratitude, and grace. When my parents separated, I was only 12 years old, and my father took responsibility of raising us. And as the eldest child, I had to grow up quickly and help care for my younger siblings. Life took us in different directions, and for many years, we were apart. Yet God, in His wisdom, gave us a second chance. As I became an adult, we found our way back to each other. And I was blessed to build a relationship with you that became one of the greatest gifts of my life. Through that reconnection, I came to know you not just as my mother, but as a woman of deep faith, generosity, and love. You were the first person to bring people to pray in my house. You prayed over us and you encouraged us to trust in God. You were a giving person whose doors were always open. Family, friends, neighbors, and even strangers knew they would find warmth, kindness, and a meal at your home. You welcomed people with open arms and made everyone feel like they belonged. You were also the neighborhood's beloved shosh. One of my favorite memories is seeing you seated outside, watching the children play. When you fell sick, you moved into my house, and this was a season when children were being robbed. And you used to sit outside and made the parents feel at ease that at least Shosh was watching over the children. You looked after the children as though they were your own grandchildren, and your presence brought comfort and reassurance to everyone around you. I'm sorry, mine is long. When I became a mother, our relationship deepened even further. You became my confidant, my support system, and my source of wisdom. And whenever Chloe was unwell, you were only a phone call away. I remember when she went to the hospital, I was in Malawi, and she was in the hospital with my baby when I was away. The bond you shared with Chloe was truly extraordinary. In fact, you were the only person I ever felt comfortable leaving Chloe with for several days at a time. My daughter has never slept anywhere else except in our house. I trusted you completely. Chloe adored you. She always looked forward to your visits and became excited whenever she knew Shosh was coming. And every time you left, she was in tears. One of my most treasured memories is from one of our hospital visits just 2 weeks ago. And Chloe had carried her doll at her back, just like an African woman carries her baby. Doctors and nurses would smile and wonder whose child she was. And whenever people became too curious, she would run straight to you. Even when you're sitting in a wheelchair and enduring your own pain, you would gather enough strength to lift her up onto your lap. That was her safe place. That was where she felt protected. Your illness was difficult for all of us, but especially for Chloe. There was a time when you could no longer walk, and she was devastated. She could not understand why her shosh was unable to move around as she used to. Then came the day when you managed to walk again. I will never forget the excitement in her voice when she shouted, "Mom, Shosh is walking." To her, it was a miracle. The joy on her face, and the depth of her love for you was evident. I will never forget in October 2024 when you and Chloe were both hospitalized. Sorry, that was a repetition. When illness came into your life, God gave me the privilege of opening my home to my mother, and she lived with me. Looking back, I see that as one of the greatest blessings I ever had. Those months gave us precious time together, and it allowed our relationship with Chloe and myself to even be deeper. I smile whenever I think about the many Saturdays we spent together. I would recall I would tell my mother to make a meal, and I love mukimo, and I would carry my friends and we would go and have a lunch with her. We used to spend there the whole day. Another great memory for me, my mother had never taken a flight, and I took her to Malawi with me last year. She took care of my baby. We stayed in Malawi, and she was so excited and curious. And looking back now, I'm thankful That we had that experience together. My mother, thank you for being my mother. I will miss your laughter, and more so, I'll miss your prayers. Rest in peace, my mom.
Kwa majina yangu naitwa Esther Muthoni. Mimi nimebarikiwa na watoto wawili, Joel Austin na Camilla Skemani. Hapa kwangu ni kusema ni mimi nilikaa na mamangu mpaka ile wakati ya mwisho, wakati mpaka daktari aliniambia hapa itawezekana. Bwana asifiwe. Hapa kwangu ni kuambia mamangu, ninakushukuru. Wewe ulikuwa mamangu mzuri, ulipenda watoto wangu. Nilikaa na wewe hospitali nikijua watoto wangu wanaumia nyumbani. Kuna siku uliniambia nikuletee watoto, lakini kulingana na hali yako singeweza kukuletea watoto. Juu wangekuja wasikie roho zao ziko nyuma na wangekuwa pia na stress katika shule. Siku ya leo ni kusema ninashukuru juu umenilelea watoto na ninakupromise mbele ya watu wote nitakaa na hawa watoto kwa upendo, nitawafundisha. Hawataikosa kwenda kanisani venye bado walikuwa wanaenda, na bado hiyo nyumba yako yenye ulikuwa unakaa nitaitunza. Ninakupenda sana, ulale salama na Mungu akubariki.
Watakao tuongoza kwa wimbo on behalf of Dad tributes ni wazee kutoka Mia, wanajiita Mia. Wazee, wakati ndio huu, msimame na baba yetu.
Mwathani arogocwo. Nĩ arũme kuma mwena wa Makũyũ maikaraga na ithe wa Waithĩra, me hakuhĩ nake marĩ arata.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tumekuja hapa ili tusindikize mama yetu na ili tushikilie ndugu yetu Bwana Kieru, na nyote mmekuja. Nimesema asante kwa ajili ya upendo wenu. Asanteni.
Nĩnyonete ũhurũko itarĩ ndona na gĩkeno thĩ ĩno ĩtangĩona, kuma ndeana ngoro na mwĩrĩ kũrĩ Mwathani ũcio wakwa. Nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene, nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu Ngai ũcio we wa magegania. Taranda ciakwa ngũciga harĩ we, nĩgetha ũnyonagĩrĩrie ũrĩa ngũcihũthĩra ikũgocithagie Ngai ũcio we wa magegania. Wa magegania Ngai ũcio mũnene, nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu Ngai ũcio we wa magegania. Gĩai na hinya mũmĩrĩrie ngoro inyuĩ aarĩ na ariũ a Ithe witũ, tondũ Jesũ agetana igũrũ oige, tonyai gĩkeno-inĩ gĩakwa. Nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene, nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu Ngai ũcio we wa magegania. Mwathani wakwa niĩ nĩndĩkwendaga, we mũtũũria wa muoyo wakwa, ũndeithagie werũ-inĩ we nyeki ndũrũ, we maĩ maingĩ itangĩnyota. Nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene, nĩakumagio nĩ araika Ũcio we wa magegania. Muoyo wakwa nĩndaiga moko-inĩ maku, we Jehova wakuĩrĩire. Owe Mwathani mũramati wakwa, Ngai ũcio we wa magegania. Nĩ wa magegania, Ngai ũcio mũnene, nĩakumagio nĩ araika. Hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu, Ngai ũcio we wa magegania. Nĩ wa magegania, Ngai ũcio mũnene, nĩakumagio nĩ araika. Hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu, Ngai ũcio we wa magegania.
Wimbo ulikuwa unasema Mungu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ana amani. Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Mungu wetu ni Mungu ambaye anaheshimiwa na hata malaika wakiwa mbinguni. Mungu wetu ni Mungu ametupatia kila mtu na talenti yake. Mungu wetu ana nguvu zote. Tukimuitisha atatupatia, atatuelekeza hata pale pako na ile nyasi ambayo ni mbichi kabisa, na ambapo hata pia pale kuna maji nyingi. Mungu wetu ni wa ajabu. Tunapomalizia, tunaheshimu serikali ile tuko nayo, na wakati huu na namuita any of the administration person, Chief Ako. Yes.
Naitwa Simon Ngonyi Thiong'o, Assistant Chief, Gikoe Sub-Location. Gikoe Sub-Location iko katika Kigumo Sub-County, Murang'a County. Kwa wale wote wamekuja hapa, nataka kuchukua nafasi hii niwakaribishe hapa, mjisikie mko mahali panapostahili. Kwa huyu mama ambaye amelazwa hapa, mwenda zake, mimi si kupata nafasi ya kupatana na yeye, lakini kulingana na vyenye mmejitokeza na mmekuja kwa wingi, inaonekana mmeishi na yeye vizuri sana, na pia watoto wake tumeona ameweza kuwalea na njia inayostahili ya Bwana. Sasa kuna hao familia na wale wote wamekuja kupumzisha huyu Faith, ningependa kuwaambia ni vizuri sana kushirikiana wakati wowote, hata kama umetoka mbali, umeweza kukuja hapa ili kushirikiana na tuweze kupumzisha huyu mama. Ni vizuri sana kuwa na ushirikiano tunapopatwa na janga kama hili.
Maneno ya Biblia yanatuambia, Paulo alisema, nilikuja bila kitu na nitaondoka humu duniani bila kitu. Nimeitunza imani yangu na imani yangu ni ahadi yangu. So, nawashukuru nyote kwa vile tumeshirikiana, na tunapoenda katika hiyo hatua ingine, tunaingia katika sehemu ya Mwenyezi Mungu ya kanisa, tumpe Mungu heshima zake. And Faith, najua hata sisi tulimpenda, lakini Mungu aliona ni vyema ampumzishe. Just a reminder that one day you'll see the sun rising and you'll not see the sun set. And one day the sun will set, but you'll not see it rising again. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen. Bwana asifiwe. Amen. Naomba tupatie Mr. Maina makofi yake mazuri, na ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Pili, tuko na shukrani kwa sababu ya nyinyi nyote ambao umejumuika nasi kupumzisha mama yetu kanisa, majirani, marafiki, tunashukuru. Bwana asifiwe.
Basi bila kupoteza wakati, nataka tu nichukue fursa hii. Tuko na watumishi wa Mungu ambao wako pamoja na sisi kwa hafla hii, na ni vyema kuwatambua na kuwapatia nafasi waweze pia kuifariji familia. Mmoja wao ni mwenyeji anaitwa Reverend Francis Ngure wa KAG Gasharage. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So nimeokoka, Yesu ni Bwana na amenihifadhi kwa wema wake. Namshukuru kwa sababu ya siku ya leo, kwa sababu mimi siyuko pale, lakini siku moja nitakuwa pale. Ni vizuri mimi niendelee kumtukuza Mungu wangu wakati niko. Na nĩ wega gũikara tũkĩkenagia Ngai witũ ihinda rĩrĩa twĩ narĩo matukũ-inĩ maya tũrĩ, tondũ he hĩndĩ tũgakinya ha. Mwathani arokumio. Salimia huyo mwenzako, mwambie kuna wakati utafika mahali pale, lakini ni vizuri ujitayarishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tuendelee kumtukuza Mungu wetu na kumpenda, tukijua ya kwamba wakati tutakapofika pale tutakuwa na legacy nzuri ama hadithi nzuri. Kwa hivyo Mungu wetu atubariki. Namkaribisha hapa. Mimi nashiriki na kanisa la Kenya Assemblies of God hapa juu Gacharage, na mimi nashiriki ama tunashiriki na dada wa Faith na kana sister yake niwe tutungataga nake wa Hana, na nikio njukire kũmomĩrĩria. Kwa hivyo familia, poleni, kwa sababu hii si safari ambayo inapendwa na watu wengi, lakini Mungu anatufariji wakati tunafika hapa, na Mungu anatupatia neema yake, na tutaendelea kumshukuru kwa sababu anatupatia wakati wa kukaa humu duniani na tunaenda zetu. Kwa hivyo Mungu wetu ambariki na mtende mema.
Said my name is Captain William Kamau. By the grace of God I'm saved. Namshukuru Mungu sana kwa kunipa uhai. Mimi niko uhai. Mimi sijui kama wewe uko uhai. Mimi niko uhai. Ndio maana namshukuru Mungu. Bwana asifiwe. To the family wenye wamewachwa na mom na shosho, John chapter number 14 and verse 1. Do not let your heart be troubled because you believe in God. Praise the Lord. Mkubalie shosho aende, mkubalie mama aende, sisi ndio tutampata. Yeye hatatupata. So let us comfort ourselves in the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe. Basi naomba tusimame tu.
Moyo wangu upone. Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu. Moyo wangu upone. Nataka kujazwa na Roho. Nataka kujazwa na Roho. Nataka kujazwa na Roho.
Karibu moyo wangu uponye.
Nikaribishe baba yetu Apostle Joseph Legus atupeleke mbele kwa neno. Naomba tuweke makofi yetu pamoja. Amen. Asante baba.
Nataka kumshukuru Mungu kwanza kwa sababu ya siku hii ya leo na kwa kutuleta katika maeneo haya, na pia nimshukuru Mungu kwa sababu ya familia hii ya baba wetu mzee Benson na familia mzima, na pamoja na majirani hao ambao wametoka hapa. Tumefurahia kwa sababu ya makaribisho yenu. Mungu wa uzima awabariki sana. Nataka pia kushukuru kwa sababu ya familia ya mama wetu Faith, watoto wake, wajukuu wake, dada zake, wote ambao wamejitoa kumshikilia mama huyu wakati ule mpaka sasa, wakati Mungu amempumzisha. Mungu wa neema wabariki sana. Na baba huyu, kusema ukweli, huyu mzee ana roho ya upendo. Huyu mzee anapenda watoto wake. Na baba, nataka kukushukuru kwa sababu ya kukubali kusimama na mama wetu huyu hata wakati alikuja akatuacha. Hii mazishi haingefanyika hapa, ingefanyika kule. Lakini mambo kidogo kidogo ikatokea, baba akasema hatahangaishwa, ako na kwake na nitamchukua na tumlaze vizuri. Tumpigie huyu baba makofi mazuri. Baba, Mungu akubariki na familia yako, watoto wako wote. Bwana akutende mema. Na asante kwa kuchukua mzigo huo, maana siku hiyo, usiku huo, mimi nilishikwa na stress kabisa, mpaka yeye akaona. Akakuja tu akaniambia, "Pastor, naona umeshikwa na stress." Nikamwambia kweli kabisa imenishika. Maana ile shamba ambayo tungempeleka mama kumlaza, iliingia shida. Kelele, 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 sasa tunashindwa ni wapi. Lakini baba akasema msikuwe na shida, niko hapa na kuna mahali pazuri ambapo tutamlaza. So Mungu akubariki sana kwa sababu ya hata sisi kutuondolea. Mimi mwenyewe nilikuwa na stress na wewe najua ilikuwa ni zaidi, lakini Mungu akubariki kwa sababu ya kuchukua hatua hiyo. Asante sana baba. Na pia nataka kushukuru watoto wa Mama Faith, sana sana Irene. Nilimjua huyu kupitia huyu mama. Huyu mama alituunganisha na Irene na tukajuana na yeye na tukaanza safari na yeye hapo. Na nikaona mtu mwenye anampenda mama yake. Huyo dada anampenda mama yake kweli. Wakati mwingine wazazi pia wanaweza kuwa na mambo kidogo kidogo. Kama mimi for example tu, mimi wakati niliokoka baba yangu alinifukuza nyumbani. Na sikufanya dhambi na sikumkosea heshima, lakini kisirani tu ilimuingia baba akanifukuza nyumbani miaka 3 kwa sababu tu ya kuokoka, kusema tu Bwana asifiwe. Akasema hiyo kitu hakuna kwa hii boma. Na sasa ubaya zaidi, baba yangu alikuwa mganga hatari sana, na tukakaa na yeye, miaka ilikuwa imesonga, lakini kabla baba yangu akufe nilimuombea maombi na akaokoka. Na nikampenda baba yangu, alikuwa mgonjwa mgonjwa, na nikakaa naye kwa huo wakati na nikasahau kila ambaye alikuwa amenifanyia kabisa, kwa sababu ni baba yangu tu. Huyu dada amembeba huyu mama, na kwa sababu Mungu amembariki Irene, si mtu wa kukaa huku sana, ni mtu wa kutembea tembea kwa sababu ya kazi zake, mtu wa ng'ambo mara mingi sana. Lakini vile alikuwa amesema hapa, alikaa na mama yake, na sijui, nafikiri ni Mungu tu alikuwa anamtayarisha. Hakujua siku za mama yake zimekaribia, lakini aliangalia akasema, nitamfanya mama yangu afurahi. Na akamchukua, akamweka kwa ndege, akampeleka Malawi, akakaa kule. Na haikuwa lazima, lakini kwa sababu ya upendo akasema acha nifurahishe moyo wa mzazi wangu. Na alimpeleka mama na akampeleka baba kwa sababu ya kuwapenda. Na huyo mama aliporudi akatupatia story sana sana ya ndege vile kunakaa. Ananiambia, "Hai pastor, wakati ilianza kuamka nilisikia pressure imekuja.
Lakini haikunishika, so alifurahia. Mungu akubariki Irene. Na siku zake za mwisho mwisho akakuja akakaa na yeye. Ugonjwa wake haikujulikana mapema, angetibiwa, ilikuwa imejificha. So akamchukua akaangalia huyu mama hayuko sawa sawa, akampeleka hospitali, akapimwa kila kitu. Alikuwa anaenda tu anarudi anaambiwa, oh, sijui ni ugonjwa inaitwa sijui H pylori. Akapewa hiyo madawa, kumbe sio hiyo. Lakini alipoangalia akaona afya yake inadidimia, akambeba akamweka kule, kaangaliwa, akaambiwa hayuko sawa, na akamshikilia tangu wakati huo mpaka mama akapumzika akiwa kwake, alikuwa kwake. Mungu akubariki Irene, na akubariki na kazi yako ile unafanya, na akupatia kiwango ingine ya maisha. Thank you so much for loving your mother. Huyu ni mama ambaye ameokoka, nimekaa naye kwa miaka kidogo, na ni mama anampenda Mungu. Huyu ameokoka kabisa, ameokoka, na nina imani ya kwamba tutaonana na yeye. Kuna mtumishi alisema yeye hatarudi, lakini sisi tutaenda mahali alipo, na utaenda tu kumuona kama njia zako ziko sawa. Kwa hivyo naomba wote tengeneze njia zetu, ili kama unampenda sana, siku moja ambayo sio mbali sana. Na kama huyo mama ambaye alianza vizuri, lakini wakati wake wa kwenda kumalizia alikosea kidogo. Ninaomba leo, kwa sababu Mungu ametulete wote hapa, yeyote aliye chini ya sauti hii yangu, ninaomba Mungu akupatie neema ya kumalizia safari yako vizuri. Usifanye mema alafu wakati wa mwisho uje ukosee na ukose mlango wa mbinguni. Paul anaongea na Timothy mtoto wake hapa, na anamwambia imefika wakati ambapo mimi ninaenda kumiminwa, nimemaliza kazi, safari yangu katika ulimwengu huu umefika mwisho. Na akamwambia nimepiga vita vizuri, nimelinda imani, na sasa mimi mwisho wangu umefika. Na akamwambia hivi, Bwana ananiongojea ili anipatie taji ya kazi ambayo nimefanya, kwa sababu kila mtu aliye chini ya jua ambaye anatembea, Mungu alikuumba kwa mambo mawili tu, sababu mbili. Sababu ya kwanza ni wewe kumwabudu Mungu, na sababu ya pili ni kumtumikia. Kwa hivyo hakuna maisha mengine. Yule ambaye anataka kuona maisha mazuri ya kesho, ni lazima ufanye haya mambo mawili ukiwa chini ya jua, kwa sababu wakati wako ukifika, kama huyu mama leo kazi yake imeisha, kazi yake imeisha. Kama ni kuabudu ameshamaliza akiwa hapa, ataenda kuendelea mbele za Bwana. Kama ni kumtumikia, wakati wake wa kumtumikia Mungu katika dunia umeisha. Unamtumikia Mungu ukiwa hai, ukiwa unatembea, ukiwa unapumua. Kwa hivyo nyakati na siku ambazo Mungu amekupatia ni siku za kumtumikia. Paul anamwambia Timothy, wakati wangu umefika, na akamwambia nimepigana vita, nimelinda imani, nimeshika imani yangu, na sasa ninaenda kumalizia vizuri. Anamwambia hivi, Bwana ananitazamia na ananingoja, atanipatia taji ya kazi ambayo nimefanya. Nitapewa zawadi maana nimefanya kazi. Sijui wewe ni zawadi gani utaenda kupewa. Sijui kama Bwana anakungojea akwambie karibu mwanangu, kwa sababu umepigana vita na umelinda imani. Ama ni pande ile ingine wanakungojea, kwa sababu katika maisha hii kuna pande mbili ambazo watu huenda. Kuna uzima wa milele na kuna mauti ya milele. Sijui wewe ni gani utaenda, sijui ni njia gani utapita, sijui ni wapi unaongojewa, ni pande ile ya uzima wa milele ama ni pande hii ingine. So nimekuja kukuambia leo, Bwana amekupatia nafasi, na nafasi ambayo amekupatia ni nafasi ya kumwabudu na kumtumikia. Dini haitakupeleka mahali mpendwa. Kanisa lenu halitakupeleka mbinguni, maana sio kanisa ilikufa, ni Yesu alikufa na akatuokoa. Maandiko yanasema akajinunulia watu kwa damu yake, wa kila kabila, wa kila taifa. Kwa hivyo sio kanisa, ni Yesu mwenyewe. Na labda jina lako liko kwa register ya kanisa yenu namba 2, Au namba 10, unajulikana maana jina lako linatokea. Lakini nataka kukuuliza, kama linatokea kwa register ya kanisa yenu, na je kwa kitabu cha uzima ambaye ndio mwisho, jina lako liko hapo? Na nataka nikueleze tu ya kwamba shetani hatishwi na jina lako kuwa kwa kitabu ya kanisa. Shetani anaogopa mtu ambaye jina lake limeandikwa kwa kitabu cha uzima. Watu wengi tunaenda kanisa lakini hatujuani na Mungu. Kanisa sio njia ya kwenda mbinguni. Yesu alisema mimi ndiyo njia. Kumjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hiyo ndio njia. Na leo hii tuko hapa kumsindikisha shujaa aliyemjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Malaika wamempokea mbinguni. Sijui wewe utapokelewa na nani? Maana kuna viumbe vingine ambavyo sitakwambia saa hii, utaenda kuota nikikwambia, na sitaki wote vibaya. Kuna viumbe ambavyo pande ile ingine wanangojea watu, lakini pande hii malaika watakatifu wanaongojea wote waliomwamini, waliompokea. Wanaongojewa na malaika na wanapanguswa machozi mingi ambayo wamelia duniani hii na kufarijiwa kwa faraja ambaye haitaisha. Na Biblia inasema heri hao wanaokufa katika Bwana. Kwa nini Biblia inasema heri hao? Na akasema tena, maana watapumzika katika taabu zao. Heri hao. Na Paulo akasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Lakini wote hapa nikijaribu kuangalia nyuso zenu, kwa sababu tuko kwa mazishi, mioyo imekunjamana. Na kuna mtu anasema kukufa ni faida, na aliona kifo yake imekuja na akajitayarisha na akaelezea watu, mimi sasa ninaenda kumiminwa na vita nimepigana sawasawa na nimelinda imani. Na akamwona Bwana akisimama kumpokea na kumwambia, karibu mtumishi wangu, taji ndio hii. Alikuwa na furaha wakati alikuwa anaelekea kumaliza safari yake. Maana kifo, Biblia inasema ni adui wa mwisho ambaye Mungu atamhukumu na kumwadhibu. Na Paulo akasema hatutakufa wote, kuna wale wataishi na watamuona Yesu akikuja. Lakini anasema wale ambao wamekufa watafufuliwa mbele yetu, na wote tutakutana angani tumlaki Yesu mawinguni. Lakini wale tu walioshika imani na kupigana vita vya imani vizuri, vita vya imani, sio vita vya mwili, sio kuendeana. Anazungumzia vita vya roho. Anasema nimepigana vita vizuri vya imani. Hakuombea wale waliompiga kwa mawe wakufe. Paul alipigwa kwa mawe na akavurutwa nje ya mji akiwa amekufa. Lakini akakaa siku kidogo tu na akaamuka akafufuka na akaingia katika mji ule ambaye alikuwa amepigwa mawe kuhubiri Injili, na hakuombea hawa watu wakufe. Leo hii tuko na makanisa ambayo ni ya kushangaza. Tumeokoka, lakini pale uko na adui katikati. Unaenda mlima kuomba, sio Mungu akufungulie mbingu, sio Mungu akubariki, ni ya kuondoa mtu. Baba huyu ambaye amenitesa na ananionea, muonyeshe. Mungu si wa aina hiyo. Mungu haoneshangi, maana Mungu hana adui. Hata huyu adui anaweza okoka na atangulie mbinguni mbele yako. Ni kupigana vita vya imani, sio vita vya mwili. Unaona mtu alikukosea, unachukia mtu mpaka hata hutaki kukutana naye. Kiona akikuja namna hii na unamhepa, wenda pande hii, maana huwezi shake mkono na huyo mtu. Lakini Jumapili unasimama kusema Bwana asifiwe, madhani ya rogosho, tunaenda mbinguni kwa imani. Hata sisi hatuendi kwa miguu, tunaenda tu kwa imani pia. Lakini tumeamua Yesu atawale maisha yetu. Anaitwa Bwana mtawala. Na akitawala, Utapigana vita vya imani sawa sawa, sio ya mwili ya kuchukiana na kurogana na kuendeana kwa waganga. Hao waganga wako sahi. Mmesema nyinyi hamjui waganga, lakini wache niwaambie, waganga wamejaa hata huku kwenu wako. Na hao waganga hawatumii ile vibuyu ya zamani, wanatumia hii Biblia. Wanakupatia maji iko na picha yake. Nakwambia kama umechukia huyo adui, chukua hii maji, enda ufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Na labda mmechukua, labda mmeenda kwa hawa mapasta wakupeana maji, alafu nasema mimi sijui waganga, na uko na kakitu kwa handbag sahi. Huwezi enda safari bila kujibariki na kamaji konayo. Wengine wako na tumafuta wamebeba. Kina mama, Bwana asifiwe. Maana hii handbag mumebeba iko na miujiza mingi sana ndani yake. Paul anasema mimi nimepigana vita vya imani na nimeshikilia imani. Vita vya roho. Alipigwa mawe, lakini alipoamka aliendea hao waliompiga na akawaambia Yesu anawapenda. Stephen wakati alikuwa anagongwa mawe, maandiko yanasema aliangalia juu, na badala ya kumwomba Mungu ashukishe moto awamalize, aliangalia akasema Bwana uwasamehe wale waliokuwa wanataka kummaliza, kumuua. Mtu yeyote anayebeba watu katika roho yake, huyo mtu waangalie sana, maana siku zake yeye mwenyewe atapunguza siku zake. Ukibeba watu kwa roho, umepunguza siku zako. Achilia watu, usiwe na adui. Penda kila mtu, hata yule amekutukana na akakulaani. Love them. Yesu alisema, sijawaambia mfanyie adui yenu kile wanaofanyia, lakini nawaambia hivi, wapendeni na muwaombee wanaowatesa. Kuna watu wanatesa wengine, lakini Yesu anasema hivi, waombee. Hiyo ndio vita vya imani hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana anasema heri hao wafu wafao katika Bwana, maana watapumzika na taabu zao. Na akasema hivi, matendo yao yatawafuata. Watasimama mbele za Mungu, lakini matendo waliotenda katika dunia hii ndio itaongea. Matendo yako ndio itakufungulia mlango wa kumuona Mungu au kumkosa Mungu. Matendo yako. Maana unaweza kuwa mzuri kwa mdomo, lakini matendo yanakataana kabisa na kile unasema. Unaweza kuwa mzuri sana, maneno matamu, lakini action zako, hata sisi tukiangalia tunasema huyu si wa kanisa, huyu hapana, huyu hafai kwenda kanisa. Watu wa kanisa hawakaangi namna hii. Anasema hivi, heri hao wafu wafao katika Bwana. Usikubali kukufa nje ya Bwana. Ukifa hakikisha kwamba umekufa ndani ya Bwana. Maana wapendwa, nawaambia kuna mbingu na kuna kuzimu. Na usidanganywe na mtu. Kuna hizo nchi mbili, mbinguni na kuzimu, na imegawanywa. Anasema hivi, wale wafao katika Bwana, hao ndio heri, hao ndio wamebarikiwa, maana watapumzika na taabu zao. Naomba kwa jina la Yesu mjue Bwana, maana ukimjua Mungu utapumzika na taabu na shida ya dunia hii. Huyu mama ameondokea mateso, huyu mama ameondokea shida leo, ameondokea. Na hata saizi, hata kama tunampenda kiasi gani, tumuombee, tumwambie Mungu mrudishe, yeye atasema sirudi, kwa sababu hawezi linganisha mahali yako saa hii na mahali ametoka. Huyu amepumzika, hakuna kansa itawahi mpata tena, hakuna pressure itawahi mpata tena, hakuna malaria itawahi muona huyu mama tena, ameshapumzika. Ndio maana Biblia inasema wamebarikiwa hao wafu wafao katika Bwana, maana watapumzika na taabu zao. Hii dunia iko na shida mingi sana, na tunaomba Yesu arudi tu. Tunaomba Yesu arudi ndio tuondokee hii matatizo, si ndio? Ama hamtaki kwenda mbinguni? Bado mnataka kuenjoy maisha hii dunia?
Unataka kuendesha Prado kabla hujaenda mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii dunia ni mbaya. Hata nyinyi najua mnavumilia tu maisha. Tunavumilia wote, lakini tunajikaza. Tunaahidiwa vitu, tunakuwa na matumaini na hope ambayo iko juu. Lakini kidogo kidogo imeshushwa. Hakuna ukweli. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Ahadi ni nyingi. Mpaka mmeahidiwa kuwekewa lami mpaka kwa nyumba yako. Ahadi imejaa. Lakini bado tunavumilia tu. Tuko kwa dunia ya shida, dunia ya tabu. Lakini maandiko yanasema wamebarikiwa wale ambao wataondokea hiyo shida. Na mimi naomba Yesu arudi mapema, tuondokewe na shida ya madeni. Kila mtu sahihi labda ako na deni tu kwa simu yake. Hustler Fund ilifungwa lakini ulikopa na hukuwahi rudisha. Wanakutumia tu message kila siku. Woi, lipa tafadhali. Shida ya hii dunia ndio tunataka kuondokea. Hatutaki kufa, lakini tunaomba Yesu akuje atubebe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo, kwa sababu tumekuja kumpatia mama wetu heshima ya mwisho, nitaomba kila mmoja wetu, kila mmoja wetu ajuane na Mungu kivyake. Si kikanisa. Acha kusema mimi naendanga tu kanisa. Enda kanisa lakini uokoke. Okoka. Juana na Mungu sawa sawa. Na upende watu. Na uwe na marafiki. Simama kwa miguu yako, nataka kuomba. I want to pray. Bwana atupatie nguvu na atupatie uwezo na afungue macho yetu tupate kumjua. Tupate kumjua yeye. Hiyo ndio mwisho wa hii maisha. Hiyo ndio mwisho. Naweza kuwa na kila kitu kwa hii dunia, na sio mbaya, ni baraka. Na hiyo ndio tunaomba Mungu atubariki tuwe na kila kitu ambayo tunahitaji. Lakini zaidi ya hiyo, kuna maisha baada ya hii. There is life after this. Na inategemea vile umeweka roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Tupendane. Tupendane. Hivyo ndio nimesema. Tupendane. Penda watu, penda wazazi wako, penda ndugu zako. Na uache kuonea watu. Wewe umebarikiwa na Mungu, wengine hawajabarikiwa, lakini unakaa boss, mtu ambaye hafikiwi. Hata watu wakitaka kukufikia ni kama watu wanatetemeka, wanakuogopa. Penda watu, walete watu karibu na wewe, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Wazazi wetu wale ambao Mungu amewabariki wako na wazazi, tuwapende. Hayo ndio matendo. Bwana anasema matendo yako yatakufuata. Kuna mtu amebarikiwa na wazazi lakini hata hataki kujua. Mungu amekubariki wewe uko Nairobi kule, lakini mzazi wako anaozea kule ndani ushago. Alafu unasema niko na baba, niko na mama. Wewe una baraka. Tafuta huyo mtu, mpende, mlete karibu na wewe. Matendo yako yataongea mbele za Bwana. Yatazungumza, na matendo yako ndio yatakupatia njia ya kuonana na Mungu. Love your parents. Wale ambao wamebarikiwa kuwa na wazazi, love your parents. Na Mungu atakubariki. Inamisha uso wako niombe. Baba, ninakushukuru. Neno lako ni kweli na haudanganyi. Asante kwa watu hao wote ambao leo wamekuja kwa siku ya mwisho ya mama wetu huyu. Wamesikia sauti yako, na ninaomba sauti hii na Roho Mtakatifu awafuatilie popote pale wanaenda. Leo ongea na moyo mmoja, zungumza na mtu mmoja na umfungue apate kukujua ya kwamba wewe ndio Mungu wa kweli. Ninakushukuru kwa baraka hii ya miaka mingi ambayo umepatia mama yetu na ukatupatia nafasi ya kukaa na yeye. Tunakushukuru Bwana. Baba wa uzima, ninakushukuru kwa sababu ya familia hii ambao wameondokewa na mmoja wao ambaye ni mama wetu mpendwa tunayempenda. Wote wamesimama mbele zako na mioyo mizito na kuomba uajilie kuwafariji na kuwazingira na upendo wako. Neema yako Mungu iwe juu ya maisha yao, iwabebe wakati huu mgumu sana, Hata baada ya leo, siku chache ijayo, ninajua kuna wengi ambao watafikiria tena zaidi, na jambo hili litakuwa mzito katika maisha yao. Wabariki, wapatie neema ya kusimama na kushinda kila jaribu na kushinda nguvu hii ya mauti, na wasimame wakiwa washindi, wasimame wakiwa na furaha. Na ninaomba hawa amani isiondoke kwao kwa sababu ya jambo ambalo limetendeka. Amani yako iwajaze mawazo yao, waponye katika jina la Yesu, maana umetuma neno lako lituponye na itufungue kututoa katika kuangamia. Kama kuna mtu mmoja wao ambaye hasikii vizuri katika mwili wake, ninachukua uwezo na mamlaka kukemea magonjwa, kukemea maradhi. Na leo hii nasimama katika familia hii kama nabii wako, ninalaani roho ya kansa ikufe kwa jina la Yesu, isiue mtu mwingine katikati familia hii. Nimelaani hiyo roho kama vile Yesu alilaani mkuyu na ukanyauka. Nimelaani hiyo roho inyauke kwa mizizi yake. Kansa, sikia neno la Bwana, hautaondoa mwingine tena. Tunakulaani kwa jina la Yesu, kufa kwa mizizi yako. Tunatangaza uzima, tunatangaza afya, tunanena uponyaji katika miili ya watu wako. Bwana uwabariki na wafunika wote kwa damu ya Yesu Kristo. Natangaza ulinzi wa Mungu kwenu, natangaza huduma ya malaika watakatifu juu ya maisha ya familia hii. Asante Mungu wetu, asante kwa watoto wake, asante kwa mzee. Bwana uwabariki, uwasaidie wakati huu, neema yako iwe kwao na iongezeke zaidi. Wabariki Mungu wangu, hata dada zake na kila moja ambaye anahusishwa na yeye. Nakupa sifa na kupa utukufu katika jina la Yesu Kristo Baba wetu tumeomba.
Yangu ni kushukuru Mungu kwanza kwa pale ametufikisha. Hii safari imekuwa mrefu. Pastor tumekuwa na wao hata wakati tulikuwa huko Athi River, huko Kitengela, na tulikuwa na kamati kama tatu. Kulikuwa na ile ilikuwa hapa nyumbani, kuna ingine ilikuwa kwa Waithera na kuna ingine ilikuwa Enkasiti mahali Aunt Faith alikuwa anakaa. Watu wamejitolea na wamejitolea vizuri, na tunashukuru sana sana sana. Hasa tunashukuru hii kanisa ambayo wameshiriki na Faith kutoka mwanzo na hata beleni tukiwa na mambo ya nyumbani, hawa watu hawajatuachilia. Tukiwa na sherehe walikuwa wanakuja, tunashirikiana. Hata ile sherehe ya mwisho kabisa ambaye tulikuwa tumeenda, Bwana Macharia, namuita Macharia baba wa Waithera, alipokuwa ameenda huko kuona wazazi wa Faith juzi juzi, si last month on 30th, hawa ambao walikuwa wanashiriki pamoja walikuwa nasi na tunawashukuru sana. Tunashukuru kila mmoja wenyu kwa kujitolea. Wengi sana wamejitolea kwa hali na mali, mmetoa fedha zenu, mmetoa wakati wenu. Wakati huu tuko hapa, mmefunga shughuli zenu ili tuwe pamoja. Tunawashukuru sana sana.
Asante sana Bwana Simon. Naomba tutasimama kwa miguu yetu wote, alafu wale watu ambao watabeba jeneza hii watakuja hapa wabebe. Nataka tuelekee pale, tutatengeneza njia hapo, tutaelekea pale. Sijui hiyo grave iko wapi, nafikiri kwa pande hii.
Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, sije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye.
Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Na Biblia inasema watarudi kwa mavumbi, watakaa mpaka siku ya tarumbeta. Na siku hiyo wapendwa, haiko mbali, imekaribia. Naomba tu ujitayarishe, ndio tarumbeta ikipigwa uwe mmoja ambao wa wale ambao watafufuliwa. Maana kama haujamjua Yesu hautafufuka. Utaenda kufufuka siku ya mwisho, na utafufuka kuingia katika hukumu ya milele. Lakini wale waliookoka kama Faith watafufuliwa, watapewa miili mpya na watamlaki Bwana. Kwa hivyo kile tunangojea ni sauti ya malaika mkuu, na haiko mbali sana, iko karibu. Vile mambo inaelekea katika ulimwengu huu, mnaona kitu ambayo inaitwa New World Order, hiyo order ya ulimwengu, World New Order, sijui inaitwa nini, iko tu serikali moja ambayo inaenda kutengenezwa. Hiyo kitu haitapata kanisa hapa. Kanisa wataondoka, alafu dunia wataachiwa wafanye kile wanataka kufanya. Wale ambao wameokoka, Biblia inasema wako na matumaini. Na wewe pia ambao umeachwa, Paul anasema hivi, sitaki ukose kuwa na matumaini. Kaa kama mtu mwenye matumaini ambaye atamuona Faith kesho, ambaye utamuona Bwana kesho, na wale wote ambao unawapenda waliokufa katika Bwana. Kwa hivyo ninaomba tu hii sanduku itateremshwa pole pole, tukiimba wimbo moja tu, Bwana u sehemu yangu, iteremshwe pole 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 mpaka pale, alafu tutaenda kuendelea kutoka hapo.
Rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe,
Sira ako wapi? Sira ama Muthoni?
Kuja hivi.
katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe,
Shikeni huyo, shikeni tu, msimwachilie.
katika safari yangu twatembea na wewe, mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yanikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa
Ama kukaa nayo tu inaweza amuka. Inaweza amuka ama na hivyo.
Wakati umewadia sasa ambapo tunaenda kulaza mwili, kurudisha mavumbi kwa mavumbi kama vile maandiko yanasema.
mbinguni.
Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa nafasi hii. Naomba utukufu wako ufunike watu hao, utufunike sasa tunaporudisha mchanga kwa mchanga. Neema yako iwe juu ya watu wako.
Asante kwa sababu uko pamoja nasi na utatutia nguvu. Katika jina la Yesu Kristo Baba yetu tumeomba. Tutarusha mchanga alafu tutawapatia watoto wake. Watarusha, alafu familia pia wataweka, and then tutaenda kufunika na marafiki pia wale ambao wanataka kuweka. Kwa hivyo kwa jina la Baba na la Mwana tunarudisha mchanga kwa mchanga, mavumbi kwa mavumbi hadi siku ambayo ataamshwa tena. Thank you. Thank you. Shikeni huyo mtoto. Wapate kina Kamila, wapate na
Faith witũ, Faith witũ, thiĩ na wega, nĩtũkonana, ĩĩ nĩtũkonana, nĩtũkonana kũu matu-inĩ.
familia, familia.
Kũrĩra harĩ we rĩrĩa mbara ĩnene, nowe wa kũhonokia. Hitha mbaru-inĩ ciaku, niĩ mũndũ mũthĩni, honokia Ngai wakwa, gitĩra muoyo wakwa, wĩhitho wakwa nowe, na mũrũ wakwa nowe, ndikaingatwo harĩ we, njoya ũnjĩtĩkĩre, niĩ nĩngwĩhokete, nowe ũteithio wakwa, ona mwĩgitio wakwa, ũndorerie thũ ciakwa.
Amevipiga vita, amevipiga vita vilivyo vizuri. Amevipiga vita, amevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo, mwendo ameumaliza, imani ameilinda. Mwendo ameumaliza, imani ameilinda. Mwendo, mwendo ameumaliza, imani ameilinda. Mwendo ameumaliza, imani ameilinda. Sasa ni wakati wangu wa kufariki, wangu wa kufariki, na umefika. Amevipiga vita, amevipiga vita vilivyo vizuri. Amevipiga vita, amevipiga vita vilivyo vizuri.
Niĩ mũndũ mũthĩni, honokia Ngai wakwa, gitĩra muoyo wakwa, wĩhitho wakwa nowe, na mũrũ wakwa nowe, ndikaingatwo harĩ we, njoya ũnjĩtĩkĩre.
Baba wa neema, kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya safari hii ya mwisho ambaye tumefika tamati na tumeona mkono wako ukitusaidia. Tunakushukuru kwa sababu ya sisi wote na kila mmoja ambaye amekuja. Tunapoondoka hapa, Bwana, tunaomba neema yako iandamane pamoja na sisi. Naomba mkono wako Bwana utulinde, wale wanaosafiri kwenda mbali na karibu, tunaweka wote mikononi mwako. Baraka za Mungu ziwe juu ya kila maisha ya kila mmoja, na Bwana utuwezeshe kwa mambo yote, hata kwa sababu ya mamkuli ambayo yuko mbele. Uwabariki wote watu wako wanapoenda kushiriki. Tunakukaribisha Roho Mtakatifu shiriki pamoja na sisi. Tunakushukuru Mungu wetu, pokea sifa na utukufu, maana umetenda na tumeona mkono wako kwa mambo yote. Kwa jina la Yesu Kristo Baba wetu tumeomba.